Thank you so much for joining me. My name is JM Masiga na leo hii tuko hapa Sarakasi side za Ngara. Kuna vitu kadhaa vitakuwa vinafanyika hapa. Tuko na ICS Mr and Mrs and also so many things that will just be happening here. And I have a guy here mwenye anafanya kitu fulani. So I just want him to tell us what he does, alafu tusonge mbele. Labda utaambia bro unaitwa nani na vile vitu ambavyo unafanya.
Yo, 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 my name is Shaz Madola. Yeah. For now, mi ni student hapa ICS College. I'm doing journalism as a course. But pia mi I'm an artist. Yeah, I do sing love song and I'm a piano. Yeah. Naitwa Shaz Madola. Jina real ni Ryan. Yeah.
Nimeona pale pale ukidance dance hivi. Do you also do like dancing?
Yeah, I do dancing. Nilikuwa na crew upande wa Nakuru. Yeah, I'm from Nakuru by the way. Inaitwa Amazon Dancers 333 hapo YouTube. Yeah.
So music and dancing ni gani ambayo wewe unajihusisha nayo sana?
Sana sana najihusisha na music. Music is the best because for now there is a studio that I'm about to sign in with. So na focus in music sana sana than dancing. Yeah.
So let me ask you this, eh? To this point labda uko na nyimbo kama ngapi hivi ambazo unaweza sema labda umetoa ama umeandika?
Yeah, I have four songs recorded by the way. Three, two love song, one amapiano and one genge. Yeah.
So when did you start to sing?
I started singing form 3, form 3, yeah. When I was in form 3 ndio nilianza kuimba imba, nikapiga kolabo na Mauru Mtapeli, Disaster Dipapa na Matafu. Yeah.
How did you discover that you have a talent in music?
Sijui kama ni peer pressure ama ni nini. Maboys wangu sana sana wanapiga muziki. So this is how I ended up in singing. Because nilikuwa naona wakiimba, so na mimi ni kama Sajali nipea tu hiyo kipaji. Manze nikajituma kwa muziki. That's when I recorded my first song inaitwa Genge, inaitwa Mapema na inaitwa nini? Inaitwa Luku Best. Yeah, inaitwa Luku Best. Yeah.
For those songs ambazo umezitoa kufikia sasa hivi, which one is your best?
Ile best ni Bembea na Jatem. Jatem is a love song. Jatem ina means I love you and Bembea ina means the process of love. Ile process nimepitia kwa love relationship yani, yeah.
So personally for you, how do you get your ideas for writing music?
Ideas. Ideas zinatoka obvious kama uko na ile talent ya muziki manzee. Ukiweka beat at the moment umefeel beat manzee, una flow tu na beat. Yeah, that's how I write my songs. 'Cause actually mi ni student bado kama vile nimewambia. So at the moment nimefeel niko so bored, niko tu nimetulia, I just place a beat na flow nayo. Yeah.
So labda ukianza muziki after umesha discover that you have a talent in music, eh? Ulipata labda ile support ambayo ulikuwa unahitaji maybe from parents or any other person ambaye anafaa kukusupport?
Hapo kwa kusapotiana, mzazi wangu tu amenisupport, my mom hapo home amenisupport sana, ingawaji tu hakuwa anataka niimbe imbe sana, lakini alikuwa anataka ni focus na masomo, lakini bado ananiambia tu ni push up bana kwa hii muziki bado, cause I know muziki bado inaweza nipeleka mbali yeah.
So to this juncture, challenges gani ambazo umekuwa ukiface upande wa music?
Challenges ni mob mazee. Kuna challenges za kuingia studio, hiyo fee unajua kulipa studio sahii si rahisi. Cause my first song manze nililipa around 10K kurecord two song, so it's hard. Yeah.
But sasa nini inakupatia motisha kuendelea kuandika na kutoa nyimbo zingine?
Okay, mi kitu inanifanya na push into music it's cause mazee mi nataka kuwa celeb, kitu ya kwanza obvious. So ukiwa msanii lazima ukuwe celeb. And mi msanii alini inspire sana sana kwa muziki ni Diamond Platnumz because I do sing love songs by the way. I love love songs na Jay Melody na Kenya ni Otile Brown, so najicatch up na najisukuma sana kwa muziki.
In the next, let's say, 5 years, where do you see yourself as an artist?
In the next 5 years manze naona nikiwa far, man. Wacha tu. Manze naona tu nikienda na mabodyguard tu wananifanyia tu hivi. Security tight. Eh, cause hivyo tu ndio mimi nataka. Nikiingia tu hivi kwa range yangu Mercedes Benz, manze life tu kwenyewe, nipate mama malishua. Eh, dada safi. Eh.
So let's say for most of the musicians, ikifika time ingine, time yenye kwa limelight, mambo na wasichana huwa inawasumbua. I want to ask you this. Wewe sasa hivi venye umefika hapa, tayari wasichana kuna venye wanakusumbua ama ni wewe unawasumbua?
Eh, no, mama manze kusimp nao siwezi. Eh, usikii mimi ni msanii basi. Mimi najitambua mbaya. Mimi nao siwezi simp. Madem tu ndo wanajileta na si ati ni kujigamba, by the way. Si kujigamba. Saa hii manze mimi siwezi sax wa dem. Mimi ndio wanajileta. Nachagua mwenye nataka. Unajua watu wanasemanga wasanii kiburi, lakini si kiburi, manze. Ni venye manze unajipata umejituma at the moment tu ukitoka hivi stage unapata tu mdema amekukatia manze amekuja. Kwa hiyo hivyo ndio kunaenda manze. Eh. So mi I don't simp, by the way. Yeah, I don't simp. Eh, ni maje mtu anajituma. Eh, na for real tu kusema tu kweli, sema tu sijapata mtu hata kama atajituma manze, ni kucheza tu chini, kucheza low underwater manze.
Yeah. Tukimalizia, what should maybe your fans, watu ambao wanakufuatilia, watarajie nini kutoka kwako labda this year?
Eh, mwaka huu by the way I'm releasing an album, inaitwa Naogopa na Napenda Kuwa Nawe. Yeah, it's a love song, by the way. Special dedicated for the ladies out there wenye wanatu break hearts, yeah, wanatuvunja moyo kasi wanaume manze. Yeah. Kwa hapo ngoma yetu iko ready. Habibi ndo ya kwanza. Yeah.
Sawa. On social media platforms wanaweza kupata wapi na wapi na kama nani?
Yeah, on social media, YouTube najiita Shaz Madola, TikTok Shaz Madola, IG Shaz Madola. Yeah.
Thank you so much for your time.
Thank you.
Yeah, so mmesikia ni msanii anajituma, is a student but bado anang'ang'ana and he's really trying. In the next 5 years amesema atakuwa mtu mkubwa na bodyguards. So this is for anybody out there maybe anataka kujaribu. Huwezi kaa tu pale alafu unasema things will happen. There is somewhere you have to start from. So start saa hii, saa hii, saa hii, usingojee wakati ifike. My name is JM Masiga. Till next time, peace out.